Kwingineko, Rais William Ruto amesema kwamba yupo tayari kwa mazungumzo na mahakama kufuatia mwaliko wa Jaji Mkuu Martha Koome katika meza ya mazungumzo. Hii ni baada ya Rais William Ruto kuongoza juhudi za kuishambulia mahakama kwa kusema inatatiza utendakazi wa serikali ya Kenya Kwanza. Na kama alivyotuarifu mwanahabari wetu Lois Wangui ni kwamba kiongozi wa upinzani Raila Odinga amekashifu hatua hiyo na kumtaka Koome akae ngumu.
Rais William Ruto amekuwa akinyoshea mahakama kidole cha lawama kwa kipindi cha mwezi mmoja hivi kwa kile anachosema ni kutumika kwa mahakama kupinga mipango yake na ya Kenya Kwanza. Lakini hii leo Rais William Ruto amegeuza dira na sasa anasema ataitika mwito wa jaji mkuu wa mazungumzo baina ya mahakama na afisi ya rais.
Hatutaki ugomvi, hatutaki mvutano, hatutaki mambo ya kulumbana. Tunataka tufanye kazi pamoja. Mimi nimekubali yale Madam Chief Justice alisema kwamba tukutane. Mimi nimekubali kama rais ya kwamba niko tayari kukutana na viongozi wa mahakama ili tuondoe mambo ya ufisadi.
Akiwa katika kaunti ya Nandi, rais alikuwa na maneno mazuri tu kuhusu mahakama nchini, kinyume na matamshi yake ya hapo awali, huku akisema katika mazungumzo baina ya mahakama na afisi yake bunge lishirikishwe.
We have many people in the judiciary of great integrity. And that is why we must deal with those who want to destroy the credibility of our judicial system by their corrupt acts. And I am happy that the judiciary is ready for us to have a conversation.
Hata hivyo, Rais Ruto amekuwa mwepesi wa kutaja kwamba katika mazungumzo hayo suala kuu litakuwa ni ufisadi katika mahakama, huku akisisitiza kwamba baadhi ya mawakili na majaji nchini ni wafisadi kupindukia na kwamba wanatumiwa na mahasidi wake katika kupunguza kasi ya utendakazi wa Kenya Kwanza.
We will support, we will defend the independence of the judiciary, but we will deal decisively and firmly with corruption in judiciary.
Na huku mahakama ikisubiriwa kuandaa kikao na rais, kiongozi wa upinzani Raila Odinga amejitosa ndani ya mvutano huo na kumkosoa jaji mkuu Martha Koome kisha kumtaka akae ngumu.
The Chief Justice is talking about having a dialogue with the executive, which has got an active case in the court. That is how to compromise justice. Let the judges do their thing independently.
Liz Wangui, NTV, katika kaunti ya Nandi.